Askofu wa Diocese ya Nyahururu pamoja na Vicar General, Fathers wote walioko mahali hapa pamoja na viongozi wote wa kiserikali pamoja na waombolezaji. Kwa majina ni Archbishop Josam Kariuki, mwenyekiti wa kanisa hapa Nyandarua, Nyandarua Interfaith Council. Nimesimama hapa kwa niaba ya viongozi wa kidini wa hii kaunti yetu ya Nyandarua na pamoja na waumini wote walio hapa wa makanisa mengine. Langu ama letu ni kutoa rambirambi kwa familia na kanisa la Catholic pamoja na sisi wote. Father John ni mmoja wetu katika Interfaith, alikuwa mmoja wale tulifanya kazi pamoja, na alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na maisha promising life katika huduma. Sisi twasema pole. Nataka kuchukua nafasi hii kabla sijaketi, kwa sababu tumesikia mengi, tumesoma mengi. Niombe tu Wakenya wote na wote ambao mtuko hapa, tupatie wale ambao wanachunguza kuhusu kifo cha Father nafasi waweze kuchunguza, na tunaamini ya kwamba baada ya uchaguzi baada ya kuangalia na kujua nini litendeka, tutaweza kujua ni kini ilifanya hivyo. There mambo tungetaka tujue nani ambao ya yule alitenda hicho kitendo. La pili ni sababu gani? Lakini sisi kazi yetu ni kuombea familia, tuwatie nguvu na tuweze kusimama na wao. Najua Bishop rafiki yangu ana huzuni. Huyu ni mtoto wake ambaye amekuwa pamoja naye, ana huzuni na wachungaji wote. So let's pray for the family, let's pray for the church, and let's have patience. We wait for the investigations. Atuamini the results ama yale ambayo itakuwa ni ya ukweli. May our brother Reverend Father John rest in peace. May God bless you.
Your Lordship, our Bishop, all the priests present, the family of the late Reverend Father Maina, all the sisters present, our leaders, all the Christians, ladies and gentlemen, good afternoon. God is good and all the time. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Today is a day that is very dark. Dark in the hearts of all of us and those who knew Father Maina. It's a sad day to the family as they mourn their son, a dear son, a brother, a cousin, and even an uncle. It is a dark day to our brother priests who mourn their colleague. To us, the friends, we mourn a friend, a mentor, a teacher, an advisor. And we can put all the words we'd want to put. To our bishop, he has lost a son. But we, the Pilgrims of Hope, today we celebrate the life and times of the Reverend Father Maina, a shepherd who shepherded the people of God, a minister who lived a sacramental life and ministered the same sacraments to the people of God. I don't know whether you imagine how many people were baptized, how many people received Eucharist from this man. Today we celebrate the life and times of a hero who, not only in ministering, but also in mentoring many, has lived a life that leaves a legacy in our hearts. To us all, we say thank you to God for the years that Father lived among us. And we are sure that hope does not disappoint. And because it does not, we are sure sooner or later we get in there.
And once we get there, we are finding him. Mommy and Daddy, this son is not lost. He is among us, and soon we're getting there. On behalf of all the sisters in the diocese of Nyahururu, and all the sisters present, and those who even desired to come, I condole with the family. Natuma rambirambi zetu sisi wote, na kwa hakika tunawaambia tutawaombea na tutaendelea kuishi kulingana na maadili na mawaidha ya huyu mmoja wetu tuliyempenda na tutakayeendelea kumpenda. Stay strong, and we are sure it is well, and it is well with the Lord. Gũkua ti kũhotwo nĩ kwĩhotanĩra, tũrĩ ihũa ithaka rĩtuagwo gatagatĩ ka mangĩ, rĩcanũka rĩgethagwo nĩgetha rĩkagemia kũngĩ, noguo Ngai witũ ekĩte mũgũnda-inĩ wa mahũa wake. A beautiful flower shining in heaven. May Father rest in peace. God bless you all.
Mbatia, Baba Askofu Emeritus Luigi Payaro, ndugu zangu mapadre, tuko na shemazi na pia watu wote wa Mungu. Kwa njia ya kipekee tuko na familia, wazazi wetu, wazazi wa Father John Maina, na pia ndugu zetu kaka na dada za Father. Mimi kama vile mmesikia, ni Father Robin Kimani ambaye nilikuwa naishi pamoja na Father John Maina, na tulitumwa mwaka jana mwezi wa 5 hapo Igwamiti, yeye akiwa parish priest na mimi nikiwa msaidizi wake. Na kwa hivyo nilikuwa namheshimu sana kama kiongozi wetu wa parokia. Tunajua mababa paroko wana kazi nyingi sana za kupanga, lakini pia nilimchukua mimi kama ndugu yangu mdogo, sababu kwa miaka labda tulikuwa seminari pamoja, yeye amesherehekea miaka 8, labda niko mbele kidogo kwa miaka 6. Na kwa hivyo tuliweza kuishi vizuri sana. Na ninakumbuka siku moja baada ya kama miezi 3 akiniuliza, ilikuwa ni jioni, wewe Father, unasikia una relax hapa? Na yeye ananiambia labda hapo mbeleni nilikuwa na kazi nyingi, hapa ana relax, anasikia kwamba kuna muda. Na tuliweza kufanya kazi pamoja, wanaparokia wako hapa. Wakati ule tulikuwa na seminarians immediately, tukapanga na kila jumuiya ambayo seminarians walienda, vile vile sisi tulifuata kwa misa kila siku, kila siku hivi, na tukafurahia sana kwa uongozi wake. Na kwa hivyo Father John, kitu kimoja siwezi kuongea sana, nimeona ako na huruma sana, ile tunasema compassion. Na in front of a situation he cannot resist but assist. Siku moja aliingia, aliniambia hapo asubuhi, alikuwa kwa misa ya asubuhi, akakuta msichana pale wa shule ya upili. Sijui alikuwa amepiga magoti, lakini aliniambia alikuwa akilia kwa kanisa. Akajaribu kumwongelesha, anaendelea kulia. Na baadaye alimwambia amefukuzwa kutoka kwa shule. Najua Father John alimchukua akampeleka hapo kwa shule, sio mbali sana, na akamlipia karo ya shule. Na kwa hivyo alikuwa na huruma sana. Yeye alikuwa ni chaplain hapo kwa parokia, wa PMC, na nimeona wakati anasherehekea ibada ya misa pale, naona watoto wako hapo nje wanaendelea, naona anawapea matunda pale, anawapenda sana. Na pia wale ambao ni wakongwe, alikuwa na special attention kwa wale ambao walimhitaji, walikuwa wanamhitaji. Na kwa hivyo mimi tu ni kushukuru upande wetu, kama vile mmoja amesema, ni kumwombea. Na mimi nafurahia sana sababu askofu alipanga misa immediately. Haya mambo yalifanyika Alhamisi na mapadri wakaja, watawa, askofu akaongoza ibada ya misa. Kulikuwa na giza kubwa sana, anguish, mpaka uchungu na hisi uchungu. Wakati mwingine hata mimi nauliza Mungu, karibu namuuliza kwa nini haya. Na kwa hivyo nawashukuru pia mapadri. Kila jioni saa 9 tumekuwa na misa ya kumwombea ndugu yetu Father John. Na nawashukuru hata wengine tumekaa pale, mapadri wa kutoka kwa dekania wamekuja kututuliza baada ya misa. Tunakaa wakati mwingine mpaka saa 6 za usiku. Na wakati mwingine hata wengine kina Father Musaimu wako hapa, amekuja kunituliza pale mpaka asubuhi, na wengine wengi siwezi kusema wote. Na kwa hivyo tuseme the grace of God is sufficient. Hatujui, lakini upendo wetu, upande wetu tunataka tu kuomba, na tukiomba pamoja na familia, tunajua tumeshare ile uchungu, ule uchungu ambao mmehisi, na ndio maana mimi ninajua ya kwamba yale maombi ambayo tumeomba, Mwenyezi Mungu ataondoa lile giza kabisa, na ili tujue ya kwamba tunaweza kuishi kama vile askofu ametuambia, maisha matakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Amina. Shukrani sana.
Wa Baba Askofu Joseph Mbatia, askofu wetu wa Jimbo Katoliki la Nyahururu, Vicar General wetu Father Timothy, familia, baba na mama pamoja na brothers na sisters wa Father John, mapadre wote ambao wako hapa, watawa, viongozi wote wa serikali na sisi wote wa Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Hivyo kwa niaba ya mapadre wote na hasa classmate wa Father John Maina, nataka kuchukua fursa hii ili kuweza kuleta rambirambi zetu kuanzia kwa Baba Askofu. Na kwa njia ya kipekee naleta rambirambi za mmoja ambaye ni classmate wetu ambaye hayuko siku ya leo, Father Peter Kinyua ambaye ako masomoni. Aliweza kufikisha rambirambi zake na akasema tuweze kuzitoa. Tunajua kwamba ni huzuni kuweza kumpoteza mmoja wetu kama classmate na pia kama padri, lakini pia kwa askofu ni uchungu kwa sababu kupata padri moja sio jambo rahisi. Najua kwamba ni uchungu kwake baba askofu, na tunasema pole kama classmate. Hata kama tuko na huzuni pia tunasema ni pole kwako baba askofu kwa sababu ya kupoteza huyu mmoja wetu ambaye ni kijana wako, your son, Father John Maina. Kwa watu wa familia, hasa kwa baba na mama ya Father John, turenda kumwira mugie na kumiriria. Sisi kama mapadri pengine hatuna mambo mengi tunaweza waambia, tutiri na maundu maingi tungimwira muri ta aciari na brother na sister cia Father. No harĩ ũndũ ũmwe tu tũngĩenda kũmũmĩrĩria naguo, atĩ ona kuoneka kwĩna nduma thĩinĩ wa maũndũ ma gĩkuũ gĩa Father John, nĩ tũramenya mwĩna maithori na maũndũ maingĩ tũngĩmwĩra rĩngĩ no mwage kũmanyita, no tũrenda kũmwĩra o ũndũ ũmwe tu, aciari a Father John na andũ a family, atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgiranagia maithori Na nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga hinya, na Ngai ũcio nĩekũmũgiria maithori manyu na nĩekũmũhe hinya. Rĩngĩ ona mwaga anja iria mũreciria, rĩngĩ nĩ mũkuona, ona twaga rĩngĩ ciũria citũ ciaga gũcokio, ririkanagai maũndũ marĩa mwathomithirie Father John megiĩ wĩtĩkia. Nake Father John aratũra athomithagia thĩinĩ wa ũtũũro wake, reke wĩtĩkio ũcio ũmũhe mwĩhoko ihinda rĩrĩ mwĩna maithori. Koguo maitũ witũ na baba witũ hamwe na brother na sister na andũ othe a family ya Father John, ona mwaga anja ya ciũria iria mwĩnacio, reke Ngai amũgirie maithori na mwĩhoko ũtũrie ngoro cianyu ciĩna thayũ. Kwetu sisi kama mapadri ambao wengi tumetoka katika jimbo letu na wengine wametoka katika majimbo mengine, kifo cha Father John kimetuleta pamoja ili aweze kutukumbusha kwamba hata kama mtu ameitwa kivyake, wito wetu kama mapadri, Father John aliweza kushare pamoja na sisi. Alikuwa akija katika mikutano yetu kama mapadri, alikuwa anafanya kazi katika parokia na pahali ambapo aliweza kutumwa, aliweza kufanya kazi pamoja na wengine ambao waliweza kuishi pamoja na wao. Kwa hivyo ni mwaliko kwetu mapadri ili tukimwiga Father John ambaye tunamzindikia siku ya leo, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuishi kwa umoja. Mwenyezi Mungu atusaidie kuweza kufanya kazi yetu kwa kiaminifu, kwa sababu pia anatukumbusha kwamba maisha yetu ni mafupi. Sio tu maisha ya padre ambayo ni mafupi, maisha ya kila mmoja wetu ni mafupi. Leo tuko hapa, kesho hatujui. Father John alikuwa na nguvu nyingi ya mwili, hakuwa mgonjwa, hakuwa amezeeka, lakini maisha yake aliweza kutamatika hapa ulimwenguni. Ni wito wa kila mmoja wetu sisi kama mapadre na watawa na kila mmoja wetu kwa kifo chake Father John, na tualika tuweze kukumbuka maisha yetu ni mafupi. Kwetu sisi wa Kristo tuweze kuwaombea mapadre wetu ambao wanafanya kazi katika parokia zetu. Wengine ni ndugu zetu, wengine ni marafiki zetu, wengine wanafanya kazi nyingi sana, kama vile tumeambiwa na sister, Father John aliweza kuwabatiza watoto wengi sana. Memory yake bado iko katika watoto aliowabatiza hata kama watu wazima. Aliweza kuwapata wengine wakiwa na huzuni, akaweza kuwafariji. Father John bado yuko fikirani mwetu. Aliweza kupatana na watu ambao walikuwa wamepoteza matumaini, lakini akaweza kuwapatia matumaini. Hata kama tunamzindikisha, hata kama tunampumzisha siku ya leo, Father John bado atabaki katika roho zetu. Kwako ndugu yetu Father John, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya miaka yote ambayo ametupatia wewe kama brother yetu, kama mapadre. Tunamshukuru Mungu kwako wewe kama classmate wetu ambaye tuliweza kuanza safari pamoja na wewe, tukaweza kusherehekea miaka 8 kama mapadre, na siku ya leo tunakuzidikisha. Hata kama roho zetu kama mapadre ziko na uzito kuweza kukupumzisha, tunajua katika imani ambayo tunasherehekea katika kila ibada kwamba usalama na utaweza kupumzika katika amani ya Kristo. Kwa mioyo mizito tunakuaga, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kufariji roho zetu na hasa roho za familia yako, na Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi. Kwetu sisi kama mapadri na kama classmate wako, fare thee well brother Father John. Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro.
Shukran sana Padre Simon kwa niaba ya mapadre na
Tuma nilete rambirambi zao kwa sababu hawangeweza kufika siku ya leo. Pia kwa wall yetu ya maaskofu, karibu maaskofu wote wa nchi yetu ya Kenya wa Katoliki wametuma rambirambi zao. Kwa hivyo ningetaka kuleta rambirambi zao siku hii ya leo kwenu, kwa watu wa familia, kwa mapadri wote wa jimbo na pia kwa sisi wote wa Kristu wa jimbo hili letu la Nyahururu.
Wanasema wako nasi na wanatuombea, na tuendelee kujua ya kwamba wako nasi katika yale yote tunatenda siku hii ya leo. Pia ningetaka kuhimiza, na imesemwa mara mbili na hili litakuwa la tatu. Jana niliona kwa Citizen na nilishangaa sana watu wa Citizen wakisema ya kwamba padri aliuawa. Na mimi sijui wako na hakika gani wakisema hivyo. Tungali tunaendelea kufuatilia yale tunapata kwa DCI, tujue kwa kina ni nini iliua padri wetu na ni nani aliua padri wetu ikiwa si yeye. Kwa hivyo hakuna haja ya kusema aliuawa, alifanya hivi. Tugojee yale tutaambiwa na wale wanahusika na hayo mambo ya kujua ni nini hasa kimeua ndugu yetu. Kwa hivyo tunaomba hata watu wa media, watu wa media wako na haraka sana. Haraka yenu wakati mwingine haina ukweli. Ningeomba msiwe na haraka ya aina hiyo. Hata sisi twajua ya kwamba twahitaji ukweli, twahitaji ukweli, na hiyo ndiyo sababu hata haya mambo tumehusisha DCI na wale wengine wanahusika na mambo haya, ili tujue kabisa ni nini. Ikiwa ameuawa, ameuawa kwa nini? Ameuawa namna gani? Kwa hivyo tutulie sisi wote, wote ambao wanajihisi wamefifiwa, ikiwa mimi nikiwa mmoja, wazazi na sisi wote ambao tumekuja hapa kuomboleza, twajihisi ya kwamba tumefifiwa na tumempoteza ndugu yetu. Kwa hivyo tutulie na tugojee. Tukijua ukweli, sina budi nitautangaza, nitamwambia ni nini hasa. Tukijua ukweli ni nini hasa kiliua fadha wetu. Lakini nashukuru nyote kwa kuhudhuria ibada hii kutoka kule mmetoka, na Mungu aendelee kuwabariki na pia kuwapatia chochote kiko chema, ili katika maisha yenu muwe mkifurahia yale Mungu anapeana kwa maisha ya binadamu. Mungu abariki nyote. Asante.